Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Mimi ni Kalebo Mashaka, lakini nipo hapa na mchambuzi wa masuala ya kisoka Benedicto Misana, na kubwa zaidi tunaenda kuangazia safari ya mbio au safari ya mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier, na bila kusahau vinara wa kutoa asisti wanasema hivyo, au pasi saidizi za kuzalisha mabao kunako ligi kuu ya NBC Premier, ambapo tutaweza kuangazia na kuchambua zaidi. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kufahamu zaidi na pengine uelekeo upoje na mpaka ligi inatamatika mambo yanaweza akawaje kuelekea mbio za kutafuta mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier. Beni, nafikiri uko vizuri na upo mzima kabisa.
Yeah, mimi niko vizuri.
Na leo bana tumekuja na taski nyingine ambayo tunaenda kuangazia vinara wa magoli mpaka sasa hivi raundi ya 9 tunasema hivi kwa asilimia kubwa, lakini pia na vinara wa assist tunasema top assist mpaka sasa hivi.
Raundi ya 9. Yeah.
Tukiangazia katika issue ya ufungaji wanaongoza, nikutajia wachezaji kama 6 au 7, utalikuta jina la Aziz Ki Stefan wa Young Africans akiwa na magoli 7, Max Mpia Nzengeli akiwa na magoli 7, Jean Baleke wa Simba akiwa na magoli 7, lakini pia Faisal Salum wa Azam FC akiwa na magoli 5, Marouf Tchakei wa Singida Fountain Gate akiwa na magoli 4. Kwa kumalizia mtu wa sita Pacome Zouzoua wa Young Africans akiwa na magoli 4 pekee. Tuangalie Beni, safari na mbio ya hawa watu katika NBC Premier League. Ni mechi 9, ni kama watu wameonekana kuzifumania nyavu mara nyingi kidogo. Ukiangalia mechi 9, wastani wa mechi na magoli ambayo watu wameshafunga, wastani ni kama mzuri asilimia 90 hivi ya kuweza kupachika magoli kama sio 80 na kitu. Hebu tuangalie Aziz Ki, Jean Baleke na Max Nzengeli wanaweza kuwa na consistency hii na kuweza kuleta challenge kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza.
Aziz Ki, Jean Baleke na ndio, na ndo swali la kujiuliza, je, hiki walichonacho wataendelezea walipoishia? Ndio swali la kujiuliza.
Tuanzie hapo kulingana na nafasi zao wanazocheza katika timu zao.
Ndo swali ambalo takiwa tujiulize, je, hiki ambacho mshakionyesha kwenye mechi 9 na wengine mechi 8, je, kitaendelea mpaka msimu unaisha au kuna muda itatokea labda emergency labda ya majeraha kwa mchezaji akashindwa kuonekana kwenye mechi?
Hebu katika kuzungumza tutoe majeraha kwa sababu majeraha yanatokea unfortunately
Hayo ni ndio tunaenda. Ndio tunakokwenda kwa sababu hizo ni dharura ambazo zinatokea ya bila kutegemea.
zinazotokea. Sasa katika kuzungumza tuangalie mlengo wa kwenda pasipokuwa na majeraha yoyote.
Pasipokuwa na majeraha sasa tunakwenda ni turudi kwenye mchezaji mmoja mmoja, hasa watu waliokuwa na goli 7 mpaka sasa hivi.
Ni watu watatu.
Walipo watu watatu, ni maana unamzungumza Max Nzengeli ya Nzengeli, alafu tunamzungumza Pacome, ndio tunamzungumza Aziz Ki, alafu tunamzungumza Jean Baleke na mtu wa tano ni Faisal.
Mpia Nzengeli, Stefan Aziz Ki na Jean Otos Baleke akiwa na magoli 5.
Yeah. Na inasikitisha kwa nini kwenye orodha ya wachezaji, yani ukichukua ile chati ya wachezaji 6 7, watano mpaka 6 ambao wanaongoza kwa idadi ya magoli, mchezaji mzawa ni mmoja tu na penyewe yuko chini. Kwa hiyo lazima wajitambue kwamba wajue nafasi yao wachezaji ambao wacheza hilo kina Ayubu Lianga, watu wanacheza eneo hilo kina Lusajo ambaye msimu uliopita naye alianza vizuri lakini akapoteana.
Leliant Lusajo cheza akapotea.
Riziki Sabini msimu huu
Kina Mateo Anthony ana magoli 4 nafikiri.
magoli 4 msimu huu.
Manake tumetaja chati ya wachezaji sita.
Msimu huu Lusajo hajaanza vizuri sio, lakini kuna wachezaji ambao msimu uliopita wenyewe walikuwa walianza vizuri, Chazi Lafia ambao ndo tuseme ndo mastriker ambao tunawategemea sasa hivi, kina nani yule Mayanga yule Sambale Mayanga yule nani Vitalis Mayanga ya Salma yeye sasa hivi yuko John Boko, yani Salma yeye sasa hivi yuko championship kwa anacheza Mbuni.
Vitalis Mayanga na kina John Boko, kina Rafael Boko hujawataja.
Tuwachukue hawa sasa ambao tuko nao tuwazungumze kidogo, ambao tumekuja kuwataja kwa dokeza, sio?
Okay.
Maxi Aziz Ki nadhani consistency na timu inavyomtaka acheze ndo kitu kinachompa option ya yeye kufanyaje kwa na idadi hiyo ya magoli.
Kitu pekee kinachompa option ya kufunga.
Kuna muda timu anahitaji ibebe yeye kwenye mabega, anaibeba, ni kweli timu anaipa nini? Anaipa matokeo. Mechi mchezo mmoja wapo ni mchezo dhidi ya Azam ambao Yanga kweli waliokuwa wanacheza eneo la mbele walishindwa kutekeleza majukumu yake yeye binafsi kipindi cha pili akayavaa na kweli akapata Akapata kitu, simeona.
Okay. Akayavaa.
Lakini kwa aina ya uchezaji wa Yanga ulivyo hivi sasa, kumuondoa Aziz Ki kwenye chati ya ushambuliaji, labda aje striker mwingine ambaye atakuja kutekeleza majukumu yake pase na kumwacha Aziz Ki, au watu wanaocheza eneo la katikati ambao wanacheza kiungo cha kushambulia watekeleze majukumu yao, na timu ikawa anapata matokeo. Laiti kama Yanga wakiendelea hivi kuwategemea viungo wanaocheza eneo la kushambulia wahusike kwenye kufunga magoli, mimi namuona Aziz Ki msimu ujao au msimu huu akiwa top scorer kama msimu uliopita Saido alichokifanya. Simeona, kwa sababu kuna wakati Simba walikuwa wanamtegemea sana, alikuwa anategemea sana uwezo binafsi kupata matokeo, na hiyo ndio opportunity ambayo kina Saido walikuwa wanaitumia kufanyaje, kupata kufunga magoli ama kuscore. Na this time imetokea kwa Young Africans, eneo lao la ushambuliaji ni butu. Kinachotakiwa ni nini? Mlioko eneo la ushambuliaji, mkipata nafasi tengenezeni nafasi na fungeni. Kimeanza kuwalipa. Max Nzengeli anacheza kiungo cha kushambulia, anacheza pengine wide winga ya kushoto au kulia, na the way namna ambavyo mechi itamtaka yeye acheze, na amekuwa akitekeleza majukumu yake vilivyo. Na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumia opportunity ya kimfumo ama style ya kucheza ya Yanga kwamba timu yetu ina ubutu eneo la kushambulia, tunafanyaje? Wewe Max Nzengeli umepata nafasi, funga. Na kweli amefunga, na sisi tunavyozungumza hivi sasa magoli 7 kwenye chati ya ushambuliaji ya ufungaji yupo pale. Maana yake ni kwamba ni timu inavyowataka. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji wanaongoza wa Yanga wanaongoza chati ya ushambuliaji, kama kutotokea mabadiliko ya eneo lao la mwisho la kufunga, mimi nasema tutaendelea kuwaona kina Max Nzengeli wakisumbua kwenye msimamo wa wafungaji. Tukirudi kwa upande wa Jean Baleke na Simba yake ni kwamba Jean Baleke hata msimu uliopita
Na nikukumbushe tu kwamba pamoja na kuwa na magoli 7 ni mchezaji pekee ambaye amecheza dakika chache kuliko wote na ana magoli 7.
dakika chache na ana magoli 7, si umeona? Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye akipata wapishi sahihi eneo la katikati na akipata utulivu wa kutosha, magoli aliyofunga msimu uliopita alifunga zaidi ya magoli 10 kwenye msimu uliopita. Maana yake ni na aliingia, kumbuka kama aliingia dirisha dogo vile.
Dogo la usajili, yes of course.
Ya dirisha dogo la usajili, maana yake akaja akafanya wonderful, wale watu wa kutegemea kile ambacho alikuja nacho. Pale katikati kidogo nadhani alipata kashikashi za injury akashindwa kuonekana kwenye mechi za mwisho mwisho. Maana yake ni mchezaji ambaye kuna kitu kipya, yani kuna kitu pekee ambacho anacho ukiacha ile teamwork. Watu ambao wanamzunguka kina Chama, kina Aziz Ki, yes, kina Kibu Denis, watu kama nani yule ambaye ana Saido ambao wanacheza lile eneo, zaidi kina Saido Ntibazonkiza ambao wanamzunguka yeye binafsi na kitu cha ziada.
Ntibazonkiza.
Cha kwanza, sifa yake ya kwanza ya Baleke ni kufanya maamuzi binafsi, na ni mtu ambaye ana timing, ni mmoja kati ya mastriker ambao wana timing sana. Yaani mimi napenda sana kumfananisha kama na Haaland. Kwamba ukifanya haya anapenda, yani yeye yani napenda kumfananisha yani anavyocheza kama Haaland.
Haaland wa Man City yule.
Sisemi ni Haaland, simuona, lakini namna anavyocheza, anavyojiposition, yani unamuona ana vitu vile kwamba yani anaweza kufunga kwenye mazingira ambayo hawezi kutegemea.
Okay.
Simuona. Bora yani tofauti, labda niseme kuna mtu ashakuuliza utofauti wa Mayele na Jean Baleke ni kwamba Mayele anaweza akakulazimisha ufanye kitu.
Anajana.
Simuona, na Mayele alikuwa na uwezo pengine wa kufunga goli la kutani sio sana, lakini anaweza kulazimisha ukafanya kitu. Lakini uzuri wa Baleke ni kwamba yeye ni mtu ambaye anakaa kwenye eneo lake sahihi kwa wakati sahihi na ana uwezo wa kutumia makosa kwa wakati. Si umeona? Na
Na nini kuulize labda pengine kitu kingine.
Jean
Kwa nini umemtaja Stephane Aziz Ki kwamba ndiye anaweza kama atakuwa na consistency hii kwamba anaweza kawa kinara wa upachikaji wa mabao, sio Jean Baleke au Max Mpia Nzengeli, hali wote na magoli sawa.
Okay, nilikuwa nazungumza kwa upande wa Yanga sawa, kwamba kwa wachezaji wa Yanga ambao wako kwenye chati ya ushambuliaji, umeona, endapo Yanga asipofanya mabadiliko labda ya kumleta mtu sahihi kwenye mchezo, kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia, wakaachwa kina bwana mdogo kina nani yule Crispin Ngushi akaachwa, nani yule bwana mdogo Clement Mzize, au akaachwa Kennedy Musonda ambaye kidogo ni nafasi yake imeshaanza kuwa ya mashaka mashaka ndani ya kikosi, akina Fizi Konkoni ambaye amekuja lakini bado impact yake haionekani. Wakiendelea kutumika akina Max Nzengeli, wakiendelea kutumika akina Pacome Zouzoua, wakiendelea kutumika nani Aziz Ki, Mimi nitaona Aziz Ki ataendelea kuisumbua chati ya ufungaji kwenye kwa msimu. Sisi tutakuwa tunaelewana vizuri hapo. Si umeona? Na hii ni kutokana na performance yake na kiu ya kuitafutia timu nini? Matokeo. Na tukirudi kwenye issue ambayo nilikuwa nazungumza kabla ya swali ni kwamba nilikuwa nazungumza uzuri wa Baleke kwamba yeye akiwa na timu ikiwa na mpira kazi yake kubwa ni kutazama goli afu na yeye akae wapi apewe nafasi ya kufunga. Na ni mchezaji ambaye anaweza akafanya maamuzi ambayo wewe binafsi huwezi ukategemea kwamba yale maeneo amefunga fungaje goli. Cha kwanza tazama goli la mwisho, nichukue tu mfano mapema wa hivi karibuni, goli la mwisho alifungwa dhidi ya Namungo, movement ilivyokuwa, movement ilikuwaje mpaka anakwenda kufunga lile goli, goli lake la saba. Ni kwamba alimuona mtu anakuja na mpira, nadhani alikuwa ni Chilunda yule, anakuja na mpira, yeye akaamua atengeneze tuseme kijiwe chake binafsi kwamba hapa nikipata pasi na kutakuwa niko free, naweza kufanya maamuzi yote na nikascore. Umeona? Amefanya hivyo kwenye michezo mingi ambayo amepata nafasi ya kuanza, japokuwa amecheza dakika chache, lakini ubora wake, umakini wake umeendelea kumweka kwenye chati ya ufungaji bora. Kwa hiyo ni mtu ambaye akipata muda, yes, mimi binafsi na Simba ikifanya mabadiliko ya watu ambao watakuwa wanamzunguka wakimpa kile anachokitaka kwa 100% au kwa 90%, utamuona Baleke akiwa pengine hata mfungaji bora. Mimi binafsi
Aziz Ki umesema mfumo ndo unampa faida kulingana na jinsi timu inavyotaka kucheza.
mfumo ndo ya hali ya Yanga iliyopo hivi sasa,
Jean Otos Baleke ni mchezaji pekee ambaye amecheza dakika chache, lakini pia anayupo sawa na kina Aziz Ki.
lakini ana ubora ya ubora. Sasa leo tutakuja kuzungumza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance.
Labda pengine kama Jean Otos Baleke akipewa nafasi zaidi ya kucheza dakika 90 kila mchezo, humuoni kama anaweza kaenda kupindua na kuondoa utawala wa Aziz Ki kwenye chati ya wafungaji?
Unaweza ukapewa hata dakika zaidi ya 90 kwa kila mchezo na usifanye kitu ambacho kimekutuma. Si umeona? Mimi naamini sana kwa matumizi ya nafasi. Umepata nafasi moja umeitumiaje? Umepata nafasi mbili umezitumiaje? Ndicho mimi huwa naamini sana kwamba matumizi ya nafasi ndio yanakupa matokeo. Ile kukosa dakika 90 umecheza lakini bado hujaonyesha kitu cha, yani hujatekeleza majukumu yako uliyotumwa na timu ama na mwalimu, bado inakuwa usaidii timu yani. Simeelewa vizuri. Ile final product watu wanakuwa waioni bana, umefanya hiki, je, umetufaidisha nini? Umeona? Umetupiga hasara, umetupiga faida. Ndio tunachokuja kuzungumza kwenye hii ya Baleke. Kapewa cheza dakika chache lakini katekeleza kile ambacho anatakiwa kukitekeleza ndani ya uwanja. Sisi ndio kwa tunaelewana pale.
Okay, sawa, tumalizie na ukiangalia katika chati ya top assist, maana yake wachezaji ambao wana assist au wana pasi saidizi nyingi kuliko wote za magoli, utamzungumzia Kouassi Yao Toula, lakini ambaye ana assist 5, lakini pia Luis Miquissone mwenye assist 3, Jibri Sila 3, Clement Mzize ana assist 3, Awesu Awesu ana assist 3 na Ladack Chasambi ambaye ana assist 3. Naona Yao Kouassi pekee ndo ana assist 5, wengine wote kama almost watano wana assist 3. Hapa tuzungumzie Beni. Kwenye tumekuwa tukiona mara nyingi wanakuwa ni viungo namba 10, namba ngapi kama ilivyokuwa ikizoeleka huku msimu ya nyuma kina Chama. Unamwona Chama ndo anakuwa na assist nyingi na magoli ya kutosha. Safari hii kama vile mapinduzi yameanza kuja kwa watu hao ambao wanaongoza kwa assist.
Mimi nadhani ni matumizi ya walimu. Yaani ukichukua wachezaji wote ambao umewataja hapo, aina yao wanavyotumika kwenye vikosi kwa kila mchezaji kwa nafasi yake, ni kwamba wanatumika kama watu ambao ni wanatumika kwenye kutengeneza nini nafasi za magoli.
Okay.
Simeelewa kwamba amemzungumza Kouassi Yao, yeye muda mwingi anapanda anashuka. Maana kama anapanda anakwenda kutengeneza kitu. Umeona, anakwenda kutengeneza pass, anakwenda kutengeneza cross, kama sio kuhusika moja kwa moja, anakwenda kutengeneza pass ya goli, anakwenda kutengeneza cross ya goli. Why asiwe na assist hizo? Razak Chasambi, kwa watu ambao wanafuatilia mechi za Mtibwa, yeye ndo amekuwa muhimili mkubwa, yani yeye na Mateo Antonio amekuwa akifanya shift. Yani ukiona magoli ambayo yanafungwa na Mtibwa, asilimia kubwa utamuona yeye Razak Chasambi, utamuona Mateo Anton wakiwa wana kwenye eneo la winga. Umeona mara nyingi sana yani ile combination yao imekuwa ni kubwa.
Combination yao imekuwa moto.
tofauti na ambavyo watu wengi wanajaribu kuzungumza. Ilikuwa ni mechi ya Mtibwa anacheza na Geita Gold. Nadhani moja kati ya watu ambao walisumbua kwenye mechi, nadhani baada ya kuingia Seif Kalie, Lazak Chasambi alipata uhuru mkubwa sana wa kucheza eneo lile eneo lake la winga ya kulia. Umeona? Akatengeneza nafasi mbili ambazo nadhani zilizompaisha mpaka hapo tunavyozungumza alipo. Maana yake ni kwamba ana uhuru wa kucheza na kufanya kila anachokitaka kulingana na performance na uwezo na matumizi ya mchezaji mwenyewe anavyohitajika kufanyaje kutumika kwenye kikosi. Kwa hiyo utumikishwaji ama majukumu yanayopewa ya kwenda kusaidia timu kwa kiasi kikubwa ndo kifupi kwa watu wa assist ndo wanawapa nini nafasi hiyo. Umemzungumzia mtu Awesu Ali Awesu ambaye sasa hivi kuna taarifa kwamba anahitajika na El Hilal ya Sudani. Simeona ni mtu ambaye kwanza ni mbunifu. Simeona licha ya kiwango chake kudrop hivi karibuni yani yes, mtu ambaye anaonyesha kuna kitu cha ziada anacho, simeona vizuri.
Na amekuwa akizisumbua timu wanazokutana nazo. KMC amechezewa madhambi mengi, maana yake anaonyesha kuna kitu anacho.
Na yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao hajacheza sana dakika nyingi. Simeona hajaanza sana kwenye mechi za kwanza, kwenye vikosi vya kwanza, lakini bado ni mchezaji ambaye akiingia anakwenda kuonyesha kitu. Simeona ni mechi ambayo nadhani alicheza vizuri sana mechi dhidi ya EF, na pengine alitoa mchango mkubwa sana. Alihusika kwenye build up ya goli ambalo lilifungwa.
Alikichafua sana, wanasema hivyo Waswahili.
Alikichafua sana, si umeona? Maana yake ni kwamba wachezaji ambao ukiwafuatilia current performance yao na aina wanavyotumika, wao wanakuwa ni wachezaji ambao kama ni warainishi wa mwisho.
Grease.
Yani kwa aina ya anarainisha, tukiacha wachezaji ambao wanacheza fullback, lakini kwa wachezaji ambao wanacheza winga na wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati kama watu ambao ni warainishi, wanalainisha eneo la katikati kwenye kupika magoli ama kutengeneza nafasi.
Waka mafuta wanarainisha vyema.
Yes, mimi binafsi siwezi kaacha kumkosa.
Sawa, kwa kumalizia hapa tumeweza kuona Yao Kouassi akiwa na assist 5 na amewazidi assist 2 wachezaji wengine ambao wote wana assist 3 na wengine waliobaki ambao wana 1, wana 2. And so on. Tunazungumzia kwa swala la assist. Msimu uliopita tumekuwa tukiona ni viungo namba 10, namba 7, namba ngapi ndio wanaongoza kuwa kwenye top ya.
Na ni ubora, mimi ninachozungumza ni ubora wao ya
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Kwa sasa hivi ukizungumzia kuna haja ya kujaji kwamba yani kwa sasa hivi tunavyozungumza anayeongoza kuwa na assist nyingi ni fullback wa kulia anayecheza kwenye klabu ya Young Africans.
anaicheza ni kwa sababu
Inaleta taswira gani Beni fullback kwa wazidi wachezaji wote kulingana na position ambazo anazicheza, anaenda kuwa mtu ambaye anaongoza kwa assist wakati kuna watu wanacheza namba 10, namba 7, namba 11. Hawapo kwenye orodha ya wachezaji ambao wana assist nyingi zaidi mpaka sasa hivi.
Tuchukue mfano mdogo tu kwenye msimu uliopita Mohamed Hussein alikuwa ni miongoni mwa mafurubeki wa kushoto ambao alikuwa na assist nyingi sana. Alikuwa na assist zaidi ya 6 kama sikosei.
Alikuwa ni miongoni fullback, sio wote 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 kwa ujumla.
Miongoni mafullback, sawa, sio wale lakini
Ya fullback. Hapa tunapozungumzia, nakukumbusha kitu Beni, tunapozungumzia sasa hivi anaongoza kwa upande wa fullback lakini pia na wote kwa ujumla.
God ndio na wote sasa ndio nakuelekea ni kwamba ni kwa nini, ni kwa aina ya matumizi ambayo mwalimu Robertinho wakati anachukua timu akajaribu kutumia mafurubeki ambao kwenda kumpa nini, kwenda kwenye kutengeneza nafasi, simeona. Na ndo sababu kubwa ya Kibu Denis kuanza kuonekana, kwa sababu alikuwa na msaidizi wake, alikuwa anatokea kushoto, anatokea kulia.
Kwa hiyo sasa hivi Yao Kouassi akibadilishwa akapeleka namba 10 ndio atazaa assist nyingi Beni.
Sasa hivi
Unataka kuniambia hivyo?
anaza iwe kama ana uwezo wa kucheza namba 10, simeona vizuri.
Okay.
Kwa hiyo yao kitu ambacho kinampa kiburi ni aina ya watu ambao wanacheza nao na aina ya mfumo wa mwalimu wa wachezaji inakuhitaji build up ya mashambulizi yatakiwa yaanzie wapi. Watazame Yanga, aina yao ya mashambulizi ni mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza, inaanzia katikati, yanaenda kushoto, na kama sio kushoto yanaenda pembeni huku na huku, alafu ndo baadaye yanarudi katikati. Yaani sijui kwa mfano nilikuwa nakuonyesha daftari namna ambavyo formation yao wanavyocheza. Tunacheza kushoto, tunacheza kulia, alafu tunarudi katikati. Sasa huko kushoto hawa wacheza nani sasa anakwenda kutengeneza muunganiko wa pasi za mwisho? Nina maana fullback inabidi nao kusogee kwenye second half kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuongeza nguvu ya mashambulizi, au turudi tuanze nyuma turudi mbele. Kuna mechi unaona Yanga wanaanzia build up ya mashambulizi eneo la nyuma, wanasogea eneo la katikati, wanasogea eneo la mbele. Sasa Kama mnaanzia build up ya mashambulizi eneo la nyuma, maana yake fullback wewe inabidi ufanyeje? Usogee na timu, alafu turudi na timu. Kwa hiyo ile total movement ya wachezaji wa Yanga ndio kwa kiasi kikubwa, ndio maana kazungumza aina ya wachezaji wa Yanga kwamba sisi hatuna wafungaji wa mwisho ambao hawana nguvu, ni wakina nani wanatakiwa wahusike? Nyie wote mnaocheza eneo la kushambulia. Unajua sasa hivi mafullback wamebadilika.
Okay.
Yaani ndio maana kunaitwa kiletwa fullback, si unaona? Kumebadilika. Yaani wewe fullback sasa hivi ni kama winga. Si unaona vizuri mfumo sasa hivi.
Mpira wa kisasa hivyo unavyohitajika.
Mpira wa kisasa, yaani sasa hivi fullback ni kama winga. Utakiwa kukaa tu. Au mawinga sasa hivi wa kukaa wameshaisha.
Okay, wameshaisha, wameshapitwa na zama zao.
Wameshapita. Kwa hiyo kinachowabeba ni Max na nili Kwasi kama ulivyozungumza, kinachombeba ni yaani ni Yanga yenyewe ndio inambeba.
Sawa.
Ndio maana timu inambeba mchezaji, si umeona?
Timu inambeba mchezaji kama mchezaji. Okay, sawa. Naam, sisi tuishie hapa, tukome hapa, tutakuja kuendelea mara baada ni mapema.
Tuishie hapo. Yeah.
Michezo 9 pekee ambayo imeshachezwa kwa baadhi ya vilabu, lakini pia baadhi ya timu chache kama mbili hivi zimecheza michezo 8, ni Simba na Mashujaa.
Ni Simba na Mashujaa.
So tutakuja tuendelee tuangalie consistency ikoje, kwamba Yao Kouassi ataendelea kuongoza au atakuja pindulia kombe hapo baadaye. Yes, na mimi niseme hatuna la ziada, ameweza kusikiliza uchambuzi uliopo makini kabisa unaohusiana na mbio za mfungaji bora mpaka sasa hivi wa NBC Premier League pamoja na top assist, maana yake vinara wa assist, ambapo tunaweza kumuona ni Yao Kouassi fullback wa Young Africans akiongoza akiwa na assist 5, lakini wengine wakiwa wanafuatia wana assist 3 wakiwemo Mateo Anton, Ladack Chasambi, lakini pia na Awesu Awesu. Lakini kwa upande wa mbio za mfungaji bora ni Maxi Mpia Nzengeli akiwa na magoli 7, Aziz Ki na magoli 7, Jean Othos Baleke akiwa na magoli 7 akifuatia na Faisal Salum mwenye magoli 5. Nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazoendelea kutokea ulimwenguni.